Right now, we have to leave.
Ça va. Je m'appelle Emmanuel. Ça va? Je suis le WBF supervisor. C'est-à-dire qu'il faut avoir des kilogrammes du 69.85. C'est bien.
Nasibo, nasibo. Now, haya uzito Emmanuel Mlundwa amewambia ambao watapimwa inatakiwa 69.85. Sasa tunaangalia hapa akihakiki na katibu akiwepo Emmanuel Mlundwa. Sasa tunaenda kuangalia uzito.
You can try this one. Il faut faire courir.
Okay, ngoja tukae hapa Emmanuel Mlundwa aelezee.
The 70. Even here, say 70. Even here, 70. Here, say 70. Here, 70. Yeah. Even here, 70. 70. Yeah. Idi kama pointi 8 namna hii. Kwa hiyo nampa muda wa masaa 2 akafanye mazoezi, apunguze uzito, arudi kupima tena. Na kama nilivyosema kwamba ili liwe pambano la ubingwa lazima mmoja afikishe. Ikishindikana yeye atapigana kama ubingwa, lakini akishinda hawi bingwa. Na mgoja na mtu wa pili aje apime.
Sawa, wanaenda kukata uzito ili waweze kufikia uzito udhaifa meneja udhaifa. Sasa naomba wanaopita ni wawili tu. Twenzetu hapo juu. Naam, Emmanuel Mlundwa ni ngapi?
Sasa sawa. Hata amekubali 68.8.
Okay, manager wako la kesho.
Mimi napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na Watanzania wote na wanahabari wote wa support michezo, lakini pia niwashukuru sana Azam TV ambao ndo sehemu ya sponsor wa pambano hili, ambapo mabondia wa Tanzania tunakosa haki sana, kwa sababu tukienda Ulaya tunaona bora kuuza mapambano wakati mwingine, kwa sababu hata tukishinda mikanda mikubwa tukija home hatuthaminiki, lakini kupata sponsor kama hivi inatuonyesha baadaye boxing yetu Tanzania wapi inaelekea. Nashukuru sana kwa support yenu, nashukuru sana Azam. Leo sitakuwa na mengi ya kuongea, tukutane kesho wakati wa karamu. Asanteni sana.